Joel, hapa tuko mitaa ya Kisauni katika kuangazia masuala ya jamii mbalimbali, mambo ambayo yanaiathiri na namna ambayo wanapambana na changamoto zao. Karibu sana mtazamaji wa Yehu TV, na leo tuko na mgeni ambaye ni maalum sana. Anafanya kazi ya jamii mbalimbali, lakini sitaki niongee mengi sana, nafikiri atajieleza. Karibu ndugu.
Shukran sana.
Labda usalimie tu mtazamaji wa Yehu TV pale akufahamu wewe ni nani.
Na kwa habari zenu mwanzo, kwa majina naitwa Said Shaban Amur, lakini almaarufu sana Mwagavumbi. Mimi ni mkazi wa Kisauni, natoka mtaa wa Twaa Tugawe, na pia ni mkereketo wa haki za kibinadamu. Mimi pia ni msanii, mwigizaji na pia ni mwenyekiti wa kikundi cha Kisauni Youth Reform Foundation. Yeah.
Shukrani sana Shaban. Sasa umetaja mitaa ambayo kwa kweli inajulikana hapa Mombasa na nchi nzima, lakini kujulikana kwake si kuzuri sana. Yaani Twaa Tugawe, ile mitaa ambayo iko na mateja security. Hebu comment kidogo kuhusiana na security ya hapa.
Tukiangazia upande wa Kisauni kweli ni mitaa ambayo imesikika tuseme nchi nzima, hata rais pia anajua, lakini pia kuna ile mitaa mingine ambayo kuwa imekuwa reforming, kusema kama vile Twaa Tugawe. Watu wanakisikia hilo jina Twaa Tugawe wanajua ni mtaa wa wauni, ni mtaa ambao watu hawasikii, lakini kisisi wenyewe wakazi wa hapa tunajua mtaa wetu uko salama, na kwa bidii yetu sisi vijana ikipitia Kisauni Social Justice Center tumeimarisha mtaa kuwa salama na hakuna shida yote ndani ya Twaa Tugawe. Lakini kwa upande wa Kisauni bado changamoto ziko, vijana bado wanaendelea kupiga watu mapanga na hatujajua nia na dhumuni lao ni nini, kwa sababu kitendo usichokilalia hujui kunguni wake. So vijana wengi sana tujui background yao kwa mali gani, na si community tunawagandamiza, hatuuliza, tujui shida yule kijana mpaka kufanya uhalifu ni shida gani.
Safi. Na mitaa hii ya Kisauni hasa kutoka Kongowea ukianza kuingia ndani hivi mpaka maeneo ya Bakarani, hizi sehemu ambazo ziko na uhuni mpaka mchana, rafiki yangu. Sasa sijui kama nyinyi mnaishije. Hasa hapa tumekuja katika hizi vichochoro ambazo tumekuwa tukipita mpaka tukafika hapa mahali kwa interview. Kwa kweli tulikuwa tunatishika sana. Inakuwaje wewe labda nafasi yako katika jamii hauogopi mazingira kama haya?
Hatuwezi ogopa kwa sababu ndo tunapoishi na tunapokaa. So tukisema tunaogopa na ndugu zetu, marafiki zetu, jamii yetu. So ni sisi wenyewe kujua jinsi gani ambao tunaweza kutatua hili jambo, kwa sababu ni kitu ambao kimesumbua serikali, kimesumbua jamii kwa miaka mingi sana. So tukitafuta mbinu ya kujua jinsi gani ambao tunaweza tatua hichi kitu itakuwa bora zaidi, kwa sababu ambao anayemharibu kijana ni kijana mwenzake. So atakaye muelimisha kijana au kumsaidia kijana itabidi ni kijana mwenzake. So inabidi serikali iweke vikazo kwa hizi youth group ambazo ziko mitaani kuwa support na hizi CBO kuangalia jinsi gani ambao wanaweza kusaidia vijana zao ambao wameingia katika uhalifu. So challenge moja kwa serikali inakuja kwa waangalizi youth group au CBO ambazo zimekuwa formed kusaidia jamii. Wao wanaangalia wauni. So tukiwapa ile attention sana, so ni kile kichwani wanafurahi ile kichwa. Then issue nyingine ni kuwa serikali au tuseme wanasiasa wakija hawaangalii hizi youth group ambazo zinasaidia kwa support, wanaangalia wauni. So unakuta wauni wamepelekewa car wash, wamepelekewa sijui mkokoteni wameuza, sijui wamepewa sijui nini wameuza. Lakini je, ingekuwa wana support hizi youth group kwa hivi vitu, ingekuwa wale wauni unakuta huku Malambo tuko tu support na mtoto, bora tuingie katika hizi youth group au CBO ambao tunaweza supportia. Lakini sasa hivi bado wamebakia kule kule katika magenge yao, kwa sababu wajua tukifanya hivi vitu wanasiasa watufuata, watupe vitu tufanye nini tuuze. So ukiwakatiza hizo support kwa hapo itakuwa bora zaidi, kwa sababu itakuwa inabidi wana join hizi CBO na youth group ambazo ziko mahali salama.
Ikiwa wewe Shaban ni mpiganaji wa haki za binadamu, labda tumeenda mbele kidogo, lakini nataka turudi nyuma kidogo, uzitaje changamoto za wana Kisauni hapa.
Ukianza na tukiwa tumetaja tayari moja ya security, ni zipi hasa na zile ambazo unaziona katika upande wako wa vijana ambazo zipo hapa Kisauni kwa ujumla tu?
Kwa sababu vile tumeanza mwanzo na security na kuna issue na employment. Vijana wengi hawana kazi, ndio utakuta kuanzia asubuhi mtu ana kazi ya kufanya, bidi ndio akanunue banja, anunue mkokaa, yani ni hizo starehe tu vijana ambao wameamua kufanya. Hiyo ndio changamoto kubwa ndani ya Kisauni. Hata tukiangalia kama 80% ya vijana wa Kisauni ambao ni watu ambao hawana kazi, na kwenda kutoka kutafuta kazi town inakuwa challenge, kwa sababu mtu akuta de kazi mpaka connection. So hiyo issue na employment, security na pia hiyo masuala na drugs pia imekuwa changamoto kubwa, kwa sababu tukiangalia maeneo iko ndani ya Kisauni ambapo sasa kuna maeneo mbili, kuna Barisheba na kuna Magodoroni, so na kuna Bamburi, ni tatu. So ukiangalia ndani ya Kisauni constituency moja kuna mahali kwa drugs abuse mahali kutatu. So unakuta hizo ni challenge tayari, washatudhibiti tayari watu wa drugs. So hizo ndo changamoto ambao vijana wana face ndani ya Kisauni.
Yaani unamaanisha umeleta neno maeneo. Maeneo yani ni site ambapo watu watumizi wa madawa kulevya wanakutana wakinunua nini?
Hiyo maeneo ni mahali ambao watu wanakusanyika, ambao ni watu wa madawa ya kulevya ambao wanakusanyika mahali. So mahali kwingi huwa ni maeneo, lakini kisisi kiwatoje wapo Kisauni tunajua maeneo ni mahali ambao kunauzwa madawa ya kulevya, ambao kumekusanyika wateja hapo mahali ndio maeneo.
Serikali inayajua maeneo matatu, moja Barisheba, moja Kisauni, moja Bamburi.
Zote wanajua, kwani serikali hajui? Na kuna watu polisi wanaenda kuchukua kodi. Kuna baadhi ya polisi ambao wanaingia katika hizo maeneo kwenda kuchukua kodi.
Ndugu Shaban, wewe kama kijana ambayo umekuwa ukilelewa mitaa ya Kisauni ambayo imejaa insecurity, unemployment na madawa ya kulevya, mahusiano yako na hawa wanaotumia madawa katika yale maeneo yako vipi? Wewe hasa binafsi na shirika lako, namna mnafanya kazi katika hii community?
Kimimi mwanzo binafsi na hawa watu nimekuwa na uhusiano nao mzuri, kwa sababu kuna wengine nimesoma nao, kuna wengine nimecheza nao mpira, kuna wengine niko nao mitaani. So uhusiano wangu na wao uko vizuri zaidi, na upande wa shirika pia uko vizuri zaidi kwa sababu yangu mimi. Na tukiangalia kuwa kuna wakati kwa polisi wanasumbua, wakiingia mitaani wanapiga watu bila sababu, vijana. So ile kwenda kule Central kulalamika, so vijana wengi sana walinipa ile support na kuniamini kuta kumbe huyu jamaa anaweza kuwa mkombozi wetu. So baadhi ya vijana ambao wamekuwa reform, ndio maana tukaanzisha hiyo Kisauni Youth Reform Foundation. So yote ambao anataka kureform ana join katika hiyo organization. Yeah, but iko under Kisauni Social Justice Center.
Okay. Katika hii community najua kuna viongozi mbalimbali na pia kuna nyinyi mashirika ambao mmejitosa ili kujaribu kusupport. Labda serikali imechukua hatua zipi ama viongozi waliopo, mbunge na hata MCA huku chini wamechukua hatua zipi katika kujaribu kusuluhisha? Unajua wanapokuja katika kutafuta uongozi wanakuja na ajenda nyingi. Ni ajenda zipi ambazo wale walioingia walikuwa wamezipatia kipaumbele, na je, kwa sasa wanazifuatilia ili kujaribu kuona Kisauni inasonga mbele?
Hicho kitu ni ngumu kwa sababu huwa siingilii siasa, lakini madamu umenichoma mkuki, so itabidi acha niingililie. Na swala la security ni kwa mbunge wetu ameingililia kidogo, kwa sababu nimeona upande wa Manyani ameweka hizi kamera, CCTV camera, but si suluhisho hicho kitu. So suluhisho kwa sababu hao ni vijana na ni kuwa serikali ambao ni polisi au tuseme wanasiasa ambao wako katika mamlaka sahihi wakusanye tu vijana kama youth leader, kila group wachukue youth leader, youth na youth leader na assistant wake waweke pamoja wote. Na ukiangalia Kisauni kuna group nyingi sana, so tuangazie zile changamoto tujue tutazitatua vipi, kwa sababu yeye yuko bungeni, yuko ofisini, watu wake pia wako ofisini, huku mashinani tuko sisi vijana. So angefanya kitu kama hicho ingekuwa bora zaidi kwa sisi pale kupeleka malalamishi yetu, kwa sababu wale vijana wanaofanya huu tutoka nao mtaani, so nakaa naye mtu sasa tutoka nao tukakaa naye kabisa. So ile hata akikwambia issue mimi bana ni issue na mamangu mgonjwa nataka nipeleke hospitali, zile changamoto ziko, lakini wao hawazijui.
So ingekuwa wamefanya jambo kama hilo, tamasha kama hilo, kuchukua vijana ndani ya Kisauni, au tuseme kila ward aingia atafute zile group ambazo ziko register, atafute youth leader na assistant wake waweke kwenye hall, so wajue changamoto za vijana vipi, then ajue vijana wanataka nini kutatua, kwa sababu unakuta wao wanafikiria kiwao, wanaleta tu project ambayo haifai vijana, so baadaye inakuwa ina fail vijana na wanafanya siku mbili siku tatu wana fail. But wakiita vijana wakiongea nao waelewe zile shida na waelewe vijana wanataka nini, vijana watawajibika. Lakini tumekuwa si wa kuhusishwa tu, yani tukwambia bana kuna kitu fulani njoo ufanye, but hatuitu tukapanga kile kitu tukaambia hivi tufanye hivi mheshimiwa, tufanye hivi na hivi. So hiyo ndio imekuwa challenge kubwa. Na upande wa, kwa sababu tuko kisema upande wa MCA ambao Mjambere, tushaenda mara kadhaa kwa ofisi yake, lakini tuliambiwa kwa haja settle mpaka sasa. Lakini kishangaa ukiangalia watu wengi wamesettle, rais yenyewe mpaka sasa settle, governor, senator, kila mtu ana ofisi yake. Lakini kiofisi yetu ya Mjambere ambayo tulienda tujasaidika, tuliambiwa MCA haja settle, tusubiri mpaka settle. Sasa sijui baada ya miaka mingapi ndio tutakuwa settle. So hiyo ndio imekuwa challenge kubwa ndani ya Mjambere. Na Mjambere ndio kuna maeneo mbili ambao ni moja ni hiyo Magodoroni na mpaka wa Mjambere na Magogoni kuna maeneo nyingine.
Yaani nataka tu nikumbushe mtazamaji kwamba hapa tuko katika maeneo ya Kisauni, katikati ya Kisauni pale mahali ambapo yani wakati wote unapigwa ngeta ama unafanywa kitu kibaya. Na ukumbuke hapa tumetoa kamera zetu na tuko na jamaa wa mtaani hapa anasema hakuna wasiwasi kwa sababu wale mateja ni ndugu zake na hakuna kitu kibaya, lakini sisi tunasema kwamba tukishatoka hapa tutaelewa kweli tu pale mahali palikuwa ni salama. So ndugu yangu, haya maeneo ya Kisauni yamekuwa tishio sana. Mimi niko na case kama mbili ambapo watu walikuwa wakitoka lights wanaenda Bamburi, na katikati hapo kuna kajamu tu kidogo, mtu kwa tuktuk anatolewa panga, kisu, anapokonywa simu, anapokonywa pesa, na dereva labda ako pale tu. Yaani hali kama hii unajua huwa inatisha sana, especially kwa wale watu ambao wanatumia hii kama njia. Hebu labda utoe tu pumzi zako kuhusiana na hiyo story, kwa sababu ni rafiki yangu tu amefanywa hiyo kitu
Hizo stories ziko. Wacha hiyo kushika panga. Kuna wengine najua mtu asema ameshika panga, na mimi napenda kusema tu jamii iseme tu kweli. Kwa sababu upande wa lights kuja mpaka Kisatoje Bamburi kuwa kuna bwaga pesa huwa ile kulaga ile tuseme utapeli. So watu wengi sana wana tamaa pesa. Mtu akiokota vile akifika chorana na kabwa. So tuacheni hizo tamaa pia jamii. Na issue ya mapanga pia iko, na kuhusu mtu kushikiwa panga kwenye gari au tuktuk, hiyo huwa inakuwa challenge kubwa. Sijaisikia hivyo. Ni labda ile mtu anachezea simu kwenye tuktuk au anachezea simu kwenye gari ndio iibiwe mtu akimbie. Lakini kuna ile yenyewe wanasema reki kuanzia, yani ile reki kupiga mtu aliye barabarani, pia hizo ziko. Na ni kuwa wenye magari waache kuweka hizi jamming za kijinga jinga, kwa sababu unakuta mahali ambapo specific kuna jamming inaanza ni Bakarani pale msikitini ndio jamming inaanzia pale. So hatujaelewa pale huwa kuna zile changamoto gani au kuna shida gani mpaka ile jamming inaanzia pale mpaka wapi, mpaka lights. Lakini ukija upande wa Bamburi hamna jamming yote. So ni kitu cha kuomba tu serikali ikifika kama vile ni saa kwanza saa 11 waweke traffic light tu pale pale upande wa Bakarani, walete Mlaleo na walete hapa Zamzam. Hivyo vitu vitakuwa vimepungua kwa sababu itakuwa hakuna tena jamming. Hizi jamming ndio hapa wenyewe wanasema wanapoa zare. So ni pia sisi jamii au wenye magari pia waache wenye matatu mwanzo wa sasa waache kuleta hizi jamming za ambao hazina maana katika society.
katika barabara zetu.
Yeah.
Okay, sitaki niondoke katika hapa kwa madawa ya kulevya, kwa sababu ndugu yangu madawa ya kulevya ndio ile ambayo imejulikana Kisauni hii yetu, na najua serikali imejaribu kutafuta mbinu kusuluhisha hili jambo, lakini nataka nijue kwa mtazamo wako wewe, mtu wa Kisauni, kiongozi wa hapa, mtu ambaye unafahamika, unaona tufanye nini ili hii shida tuipunguze?
Hapo inakuwa changamoto kwa sababu pia serikali yenyewe wameshindwa. Na mimi ningetuma tu maombi yangu kwa County Commissioner ambao kuwa waingie katika hizi central ambazo ziko ndani ya Mombasa nzima, kuangalia jinsi gani ambao wana run hizi ofisi zao, kwa sababu unakuta hawa polisi ndio wanaingia maeneo, wanaingia wapi kuchukua hizi kodi.
So tayari hiyo ni motisha ambayo wamewapa wale watu wanaouza hivyo vitu. Then issue nyingine ni kuwa watafute mali, watafute mzizi wa kung'oa. Kusema mzizi wa kung'oa, tukisema kuna wale mataikun manini wale ambao wanaleta hivi vitu, kwa sababu leo hata deal na mimi ambao nauza bangi hapa, lakini mimi si mimi nilileta ile bangi ndani ya hii nchi. Kuna mtu ameleta ile bangi ndani ya nchi au ndani ya hii county. So kwa nini asitafute yule? Wakikata ile mzizi, itoje mzizi wa yule, itakuwa vigumu sana kupata hivi vitu. Lakini shida wanakuja deal na hao ambao hawajiwezi huku chini. Kama mimi ndo napewa ni niuze, wanadili na mimi, wananishika chochoroni kule, ongea nao ni 10,000 20,000 wanatoa na unaachili, unaendelea na kazi yako. Sio ni biashara ambazo zinaendelea baina ya serikali na jamaa. So mimi kutuma tu kwa rambirambi kwa watoje kwa county commissioner au kwa ule mkubwa yote, kwa wafuatilie hizi central ambazo ziko ndani ya Mombasa, kuangalia hao polisi wanakuja kuchukua kodi, kwa sababu kuna wakati tulikuwa na mkutano maeneo na wakazi wa maeneo wakasema kuna polisi wanakuja kuchukua kodi pale. Si maneno yangu, wakazi wa maeneo wenyewe wakasema kuna polisi wanakuja kuchukua kodi na kuna siku akija atawapiga picha. Na maneno alimwambia OCS. OCS akasema kuwa kama wanakuja hebu tutajie, hawajulikani majina lakini wako polisi ambao wanaenda kuchukua kodi maeneo. So ni serikali kuangalia mwanzo, kuangalia pale kwao, wasafishe kwao, alafu waje waangalie mizizi ambayo inaomea, kwa sababu mizizi ikitoka inatoka na vitagaa. Vitagaa ndo hao ambao wako huko mitaani. Sasa ukija kata kitagaa kitamea tena chengine.
Kwa sasa vile wewe ni kiongozi wa katika mitaa ambayo iko na maeneo, pengine mikutano ya commissioner, security, police washakuhusisha katika mikutano ile?
Mimi huwa nahusishwa na chief wa Mjambere sana sana, Madam Sophie ndio anahusisha sana katika hii baraza, na alikuwa kitambo kwa nikihusishwa na DCC katika hizi baraza. So nishaenda baraza kama 4-5 hivi, lakini kuna mahali yani likuja katiza kwenda, kwa sababu unakuta twenda baraza hivi wale community wa pale hawajitokezi kuja kuongelea malalamishi yao. So watu wengi wa nje. So hatuwezi enda watu wa nje tukaenda ongelea vitu vyao pale, hatuwezi jua changamoto zao ni gani ambao wanapitia. Sasa hizo ndio kitu ambacho kilinifanya mpaka sasa huwa kwenda hizo baraza inakuwa vigumu. Kwa sababu ukifika pale paka waitwe ambao community sijui kuna baraza hapa, njooni muongee malalamishi yenu, sijui ndio muongee shida zenu. Watu wanaogopa kwa sababu wakuta hapa nikienda nikiongea nikisema sijui Saidi apige tu mapanga, sijui Shabani, sijui afanya nini hizo, baadaye itanikula mimi. Hiyo nyinyi mtaenda zenu, lakini kidumu ninacho mimi hapo baadaye. Naweza letwa timu hapa kama mtu 10 mtu 20 kanya boma mapanga huko ndani nikaulia nini nife. Ni pale community najua wanajizuia kuja katika hizi baraza. So hii pia ni changamoto nyingine.
Okay. Wewe kama mkazi wa hapa Kisauni, vile vile kiongozi na mpiganaji wa haki za kibinadamu, ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo katika kibinafsi na pia katika shirika ambalo unafanya kazi nalo katika kufanya hii kazi yako?
Mi ni kitu ni kwa serikali, polisi. Polisi sana hata kumacha au kufanya kazi na watetezi wa haki za kibinadamu. Hata kuna siku pia kuna polisi mmoja pale Dock Station nilienda, kuna kesi ilikuwa nilireceive nikaenda kuna kijana alishikwa na kuambiwa kuwa ni mwizi wa mapanga, na kijana ni mtaani ambao hana issue yoyote yani ile ambayo anafanya ya violence. Ni mtu ambaye ni mpole, lakini alikuwa akishikwa mzazi wako asipokufuata kitambo fika Dock Station, fika kule ikiwa mapanga au ikiwa si bangi ikiwa ni. So nilipo receive hiyo kesi mimi nikakimbia Dock Station. Nilikuwa mwaka jana kama mwezi wa 4 wa 5 hapo. So kufika pale Dock Station pale kwa nimevaa badge yangu ya office. So ile polisi akaniita pale getini akaniambia njoo njoo hapa. Nikarudi akashika ile badge akasoma. Akaniambia kazi gani mfanya kijinga hiyo? Hebu tafuteni kazi ya kufanya mfanye. Watetezi haki za kibinadamu za nini? Fanya kazi ya kufanya. Sio nataka kumjibu lakini nikasema unajua mjinga usimjibu, wewe muangalie tu. Mwenyewe atajua naye mwenyewe mjinga. So challenge kubwa ni wa polisi. Na hata kumtaani wakija polisi wakishika mtu wakitaka kumpiga, ukiwaeleza huyo mtu bana si ni innocent si nini, hawezi kusikiza kabisa. So imekuwa changamoto sana ni kwa polisi. Then issue nyingine pia ni kwa community. Na community naamini kwa sababu gani? Unashangaa kuwa huyu jamaa anaweza tatua kesi yangu kweli akanisaidia. Na kuna wengine mtu ambaye kwa ana alikuwa anatoka ni mdogo mpaka sasa hapo alipofikia, alafu amepigwa na mume wake. So mtu anaona aibu ile kuja kuambia, anakuta ule Saidi ninamwambia hii kesi yangu, ni aibu ule si kama mwanangu ule, alafu mimi nitamueleza sijui na bwana mume wangu.
So hii pia inakuwa challenge. Nyingine pia sisi vijana kuwa pamoja pia inakuwa shida. Mimi nashukuru ni mtaani vijana walinikubali na kunisupport kazi ambayo nimefanya. Lakini sasa nataka kuexpand kutoka huko nchi. So vijana wengi sana yani inakuwa hiyo challenge kuvolunteer kuja katika hizi CBO youth group inakuwa changamoto sana. Ya, hizo ndio changamoto ambazo tuna face.
Okay. So labda unieleze tu kwa ufupi mahali mmefikia katika hizi kazi zenu na pengine in the near future miaka miwili mitatu inayokuja, labda kuna namna mnataka mu expand network, mnaomba wafadhili zaidi ama mna mipango gani ili kuendeleza hii kazi mbele?
Si twashukuru kwa mahali ambapo tumefika, kwa sababu toka tuanze ni 2018 December ndo tumeanza. Sasa tunakaribia takriban kama miaka mitano misita, ambapo kushukuru Mungu, na tumeingia CBO mwaka jana mwezi wa 3, na tunaomba kwa support ya mashirika yasiyo kiserikali na serikali pia, kwa sababu ni youth group, ni group ambayo ya vijana watupu, hakuna mzee hata mmoja, around kuanzia 18 years to 35. So sote ni vijana hapo, so tunaomba support kusaidia ili tuweze kusaidia vijana wenzetu. Na in the next future bana, tuna plan kuwa NGO, kwa sababu tumetoka youth group tumeingia CBO, so tumeplan baada ya miaka miwili mitatu minne, so tumekuwa NGO.
Tukimalizia, nataka labda uangalie kamera yangu pale na useme parting shot. Ukimalizia hii interview, unaambiaje serikali, vijana wenzako, wafadhili, neno la mwisho tu tukupatia hii muda.
So nikianza kwa vijana wenzangu, mimi nawaambia tu uhalifu sio poa na kuna maisha baada ya uhalifu. So vijana tuungane, tufanyeni kazi. Kweli kazi hakuna, lakini ziko vile biashara ndogo ndogo za kuanzisha ili tujikidhi maisha, kwa sababu sisi ndio viongozi wa kesho. Tukisema tunaingilia uhalifu sote tunamalizwa, so viongozi wa kesho watakuwa kina nani? So vijana tujizatitini na tuangalie jinsi gani ambao tunaweza kusaidiana, tujitokeze tuweze kuongea na serikali jinsi gani ambao wanaweza kutusaidia, na pia kwa serikali pia waweze kusupport vijana kwa njia moja au nyingine, wahusishe vijana wa community, wasipange vitu wakaja tu kwenye ground wakasema tufanyeni vitu hivi. So kuna wale ma youth leader ambao wako huku mashinani wanajua hizi shida, wahusishe, wajue jinsi gani ambao wanaweza kusaidiana. Na pia kwa wafadhili wasichoke kusaidia, kwa sababu wafadhili wengi sana wametusupport upande wa vijana kuwaelimisha. So wasichoke, waendelee hivyo hivyo, na kwa wale ambao hawajawahi tusupport waweze kutusupport. Na tuna wito kwa serikali na kwa mashirika sio kiserikali waweze kutusaidia ili tusonge na ile gurudumu sote.
Okay, shukran sana na asante sana ndugu Said Shaban kwa wakati wako. Lakini tukishamaliza, hebu neno la mwisho, Mwagavumbi. Mwagavumbi litokeaje? Dakika moja tu ndugu yangu. Mwagavumbi, yani ulikuwa wapi yani ndio ikakuja hiyo?
Mwagavumbi ni jina la mjomba wangu marehemu, ya ndio ilikuwa kiitwa Mwagavumbi, but ile tuseme background yake ambayo ilikuwa yuko nao na yangu zime match. So alikuwa akipenda sana kutetea watu sana haki zao, na alikuwa si mkereketo wa haki za kibinadamu, lakini ilikuwa hataki kuona mtu amedhulumika. So mimi nilipokuja na hiyo kitu kuwa natetea sana, maana nimeanza kitambo, nimeanza nikiwa na miaka 17, 18 hapo ndo nimeanza mambo na kutetea haki za kibinadamu, nikishikiliwa na Kiafrika mpaka hapa nilipofikia mpaka sasa hii. So hilo jina lilipoonekana hivi pale home, so kuta yule angetaka mjomba wake Mwagavumbi, angetaka mjomba wake Mwagavumbi, ndio hivyo jina likamea mpaka sasa hapa nilipofikia.
Okay, sisi bro tunasema tu pongezi sana kwa kazi ambayo unafanya. Mungu akutie nguvu ili ukaweze kuendelea na kazi hii, at least jamii yetu ya Kisauni ikazidi kubadilika. Shukran.